Wagwan kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako, tunasikilizana vyedi zaidi kuliko jana. Sasa leo ukipita kwenye ukurasa wa Nuh Mziwanda, msanii kutokea katika muziki huu wa kizazi kipya, muziki wa Bongo Flava, unaweza kukutana na picha ambayo inaweza ikakushtua hivi kwa namna moja ama nyingine. Ni picha fulani hivi tunaweza tukaita picha la kivita, kwa sababu kwa muonekano ambao ameonekana Nuh Mziwanda ndo kitu ambacho kimeweza kusababisha mashabiki ama baadhi ya mashabiki kuweza kumtupia maneno kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mashabiki wamedondosha komenti nyingi sana za hasira kutokana tuna hii picha ambayo Nuh Mziwanda ameweza kuipiga. Kwanza ukiangalia kwanza hereni ambazo Nuh ameweza kuzivaa kwenye masikio yake, ni hereni fulani hivi kubwa, na mara kadhaa huwa tumeshuhudia hereni hizi wakivaa kina dada, sio bwana, lakini pia viatu ambavyo amevivaa Nuh Mziwanda, kipochi ambacho kipo kwenye mbele ya hiyo picha na vazi ambalo amelivaa. Yani kwa ujumla ukimtazama kwamba kama kuna muonekano fulani hivi kwa upande wa kikeni, yani amevaa mavazi fulani vya upande wa kikeni sana. Sasa ni nini ambacho kimempelekea Nuh Mziwanda kufanya vitu kama hiki? Mi bado mpaka hivi sasa sijaelewa, ila lengo mwenyewe aliweza kuandika waraka mrefu, lakini mwisho akatutambulisha bwana kuna EP yake ambayo anatarajia kuintroduce ama kuiachia hivi karibuni. Kwanza Nuh baada ya kuipost hiyo picha ambayo imeweza kuibua maneno mengi sana, ambayo imekuwa ikimuonesha akiwa katika muonekano wa kike, aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: kuhusu hili vazi, mama si akanipigia simu bwana, na mama ni mwimbaji mkuu KKKT Kariakoo, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kukaa kidogo tu mara pap, kaka zangu hao, maana baba yuko mishe ila akijua msala, afa kaandika dash dash dash. Huku dada zangu wamekaa kimya tu wananichora, ila mpaka sasa sijui wanalizungumziaje pale home. Akaweka na kimoji kama cha mtu akiswim kwenye bahari, afa kaandika kwamba mambo ya kifamilia mtandaoni, akaweka kwenye mabano. Pia nawaza wanangu wakikua, je itakuwaje? Akambatanisha na kiulizo akasema ila it is all about Wonders EP, akaweka na kimoji cha moto, akasema subscribe YouTube, akasema official Nuh, now uwe wa kwanza kumsikiliza Nuh Mziwanda, new Nuh Mziwanda. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao Nuh aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuiposti hiyo picha ambayo inamuonesha amevaa kikuku, viatu vya kike, kuna kipochi, lakini hata vazi ambalo amelivaa ni vazi la kike, hereni na vitu kama hizo. Ni vazi ambalo limeibua maneno mengi, na hata yeye mwenyewe umemsikia kwenye caption yake ambayo ameiandika, anasema mama yake mwenyewe aliweza kumpigia simu kwa sababu bi mkubwa wake ni mwimbaji pale katika kanisa la KKKT Kariakoo, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwa hiyo bi mkubwa akajiuliza kunani tena mwanangu, mbona katika mavazi kama haya, nini ambacho kimemsibu? Kwa hiyo bi mkubwa aliweza kumpigia simu, na mbali na mama yake Nuh Mziwanda kumpigia simu, hata kaka zake pia yeye mwenyewe amethibitisha waliweza kumpigia simu, ila upande wa dada zake ndo hawajamtafuta mpaka hivi sasa, ila yeye mwenyewe anasema kwamba anafahamu pale nyumbani ili swala watakuwa wanalizungumzia sana. Sasa nikaamua nimpigie simu Nuh Mziwanda, na lakini simu yake imekuwa ikiita kwa muda mrefu, na hiki ndo kilichokuwa kikiendelea wakati nampigia simu. Sasa kama umesikia hapo, simu zimekuwa zikiita sana, Nuh amekuwa apokei simu na sijajua ni kwa ajili gani, na sisi tulitaka kufahamu ni kwa nini ameamua kufanya hivi na vitu kama hizo, ila yeye ametuambia kwamba kuna EP yake anatarajia kuiachia, kwa hiyo huenda akawa ndo labda cover ya ambayo itakaa katika EP yake, ama ni yeye mwenyewe ameamua akifanya hivyo ndo watu watafahamu kwamba Nuh anaachia EP. Kwa hiyo yote yanawezekana, ila yeye mwenyewe hajafunguka ni nini ambacho kimempelekea kufanya kitu kama hichi. Lakini pia niliona baadhi ya watu walipita na kutoa comment zao kuhusiana na kitu ambacho Nuh Mziwanda ameweza kukifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wa kwanza alikuwa ni Mkojani Bin Darwesh, huyu ni mwigizaji kutokea kwenye tasnia ya uchekeshaji. Alipita na akasema, "Uncle umependeza." Anasema familia achana, tusikilize sie washikaji zako. Afa akamtagi Nuh Mziwanda. Sasa Mkojani anamwambia kwamba Nuh amependeza, aache kusikiliza familia, wasikilize wao ambao ndo washikaji zake bwana. Lakini pia Nuh alipita na kumwambia kwamba alimtagi Mkojani akamwambia wewe si Samofi tu, unafiki mtupu. Afu kuna shabiki wengine sasa baada ya Nuh na Mkojani, baada ya Mkojani kutoa comment yake na Nuh kuweza kumjibu, nikaona baadhi ya mashabiki wengine walipita na wao kutoa comment zao. Huyu anaitwa Chikawe anasema sasa unakwenda Mziwanda utakuwa Sio mwanaume mwenzetu. Huyu mwingine akaandika comment na kusema, anaitwa Kabi, anasema tushakupoteza kwenye wanaume. Huyu mwingine anasema, anaitwa Rama, anasema kwa mifumo hiyo Diamond atazidi kuwaacha mbali wasanii wa Tanzania. Ulikuwa una maana gani kuvaa hivyo? Huyu mwingine anaitwa Duli, alisema akili kwenye kichwa bro, wewe ndo unajua unachokifanya. Huyu mwingine anaitwa Sasi, alisema unatafuta huruma na unapromote upuuzi mkubwa. We hapo hakuna mwanaume. Afakara kimoji cha sad, yani kimoji cha huzuni. Kuna huyu mwingine alipita na kucomment anasema unachokitafuta utakipata, wakulungwa wapo Tazara wanaendelea kutafuna vifurushi na kuweka vimoji vya kucheka. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kucomment kutokana tu na kile kitu ambacho Nuh Mziwanda aliweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na ujumbe mzito. Ni picha ambayo imeweza kuwashtua watu wengi sana. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day, every time, unalipi la kuniambia? Una comment gani juu ya picha kama hii ambayo Nuh Mziwanda today ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram? Dondosha comment yako na sisi tutapita nayo, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. Tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. On the MRC niita VVIP Sun King of Boys, siku hizi wananiita mwanasheria huko kitaani. So kule Instagram najulikana kama Vida Mswazi, Vida Mswahili. Fanya kunifollow, mambo yawe bumper to bumper, vitu tengeru pemberu. Ah, yeah.